Yes, bana, mara baada ya ukimya wa kitambo kirefu watu wengi wamekuwa hawasikii kabisa chochote kuhusiana na kocha wa mpira, anamzungumzia Juma Mgunda. Juma Mgunda hali yake vipi? Anaendelea vipi? Yuko Simba, hayuko Simba? Na kama hayupo Simba yuko wapi? Maswala yamekuwa mengi sana. Karibu sana nikujuze kuhusiana na sakata la Juma Mgunda na kauli yake ambayo kimsingi ameitoa kuelekea kwa uongozi wa klabu ya mnyama Simba. Kumbuka alikaimu nafasi ya kocha mkuu ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya ujio wa Robertinho, ndo akawa kama kocha msaidizi pale na baadaye akabadilishiwa majukumu. Jana alipiga pia story kadha kadhalika na kuwamwagia sifa benchi la ufundi la Simba, wachezaji, viongozi na mashabiki wa Simba kwa kile ambacho wamekifanya, hasa mechi ambayo walionyesha ya ushindani dhidi ya National Al Ahly. Kwa hiyo Juma Mgunda ameibuka na kuanza kuzungumza swala ama kuzungumza kuhusiana na klabu ya Simba. Juma Mgunda ambaye kwa sasa ni mmoja kati ya wataalamu wa ufundi ndani ya kikosi cha Simba, akihudumu katika timu za vijana, wanawake na ile timu kubwa kama mtaalamu wa ufundi kwa majukumu tofauti. Amesema kwamba licha ya timu hiyo kushindwa kutinga nusu fainali ya African Football League, lakini anastahili ama wanastahili pongezi zaidi kwani wameiheshimisha nchi ya Tanzania. Kwa Juma Mgunda ameibuka na kuzungumza hilo, na mnukuu kile ambacho amezungumza Juma Mgunda, anasema Simba imeiheshimisha nchi kutoa sare mbili mfululizo tena dhidi ya timu namba 1 kwa ubora Afrika sio jambo dogo. Kila mmoja ndani ya Simba ametimiza wajibu wake, licha ya kwamba mwishoni mwa siku kanuni zimeamua matokeo. Kanuni ndizo ambazo zinaamua matokeo, lakini anaamini kwamba Simba wamecheza vizuri, wanastahili pongezi, kongole sana viongozi, wachezaji, benchi la ufundi. Ni kauli ya Juma Mgunda kuelekea ndani ya kikosi cha Simba. Masuala yalikuwa mengi sana kuhusiana na Juma Mgunda na kile ambacho kimsingi kinaendelea kuhusiana na hatima yake, pia akiwa ni mmoja kati ya makocha ambao walifanya vizuri sana na walisumbua sana kipindi chao, kipindi ambapo wanafundisha klabu ya Simba. Unatamani Juma Mgunda arejee pengine kwenye nafasi yake ya kocha msaidizi ama kocha mkuu wa kikosi cha Simba, na vipi anatosha kuja kuwa katika benchi la ufundi la Simba ama aendelee kusalia kwenye maeneo ambayo amekuwa akihudumu pia ndani ya kikosi cha Simba pale, kwa maana eneo la mtaalamu wa ufundi kwa upande wa timu za vijana, wanawake na ile timu kubwa. Comment yako ni muhimu sana ukiweka hapo chini ili tuende sawia na kila kitu kiende sawa kabisa. Kama bado hauja paremba pale ambapo naishi chumbani na sebule yako, basi fanya hivyo na wasiliana na Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, na kila kitu cha ndani. Hapa nazungumzia maduvet, lakini pia mashuka, mapazia, mazulia. Si unaeleweka vizuri hapa. Vitu vyote vile ambavyo vinapendezesha chumba na sebule vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.